Hiyo nikuja kuambia Watanzania wenzangu kwamba kila kitu kinawezekana, kwa sababu watu wengi wanaamini yani kuna watu wametumikiwa na Mwenyezi Mungu, wao ndio wanaweza kufanikiwa. Kuna wengine sisi haiwezekani. Hapana, haiko hivyo. Kidogo nafikiri labda niwape historia ya mimi nimetokea wapi mpaka kwa wapi. Mimi nimezaliwa Tandale, nimekulia Tandale Mwalitani pale, Tandale shule kile kituo ndo nimekulia pale, nikalelewa pale, nikakuzwa pale. Kuhama kwangu Tandale mimi hata mara kwanza kwenda kupanga, nimepanga baada ya Asante Mziki, nilipopata visiri vya muziki ndo nimeenda kupanga. Lakini wakati mimi nimekulia Tandale, imani yangu pia ilikuwa inaniambia kama da, ndio nishapotea, sidhani kama nitaweza kutoka. Nikiangalia watu wanaimba imba wengine wanatokea Masaki, niko chini. Alafu ilikuwa hata kipindi kile mtu anaenda Slipway kule, yaani unapokuona wewe unaonekana kama wewe bwana mtoka bwana. Ni kweli kabisa. Lakini kadri siku zilikuwa zinazidi kwenda, nikasema sasa inaona mimi ndio kweli, na maana kabisa yani haiwezekani yani kutoboa. Na ukiacha hivyo watoto ambao tunaishi nao nyumbani huku, watu wengi kama kusema mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunatabia kukatishana tamaa kama hao haiwezekani. Nikasema kwa nini haiwezekani? Katika kukaa kwangu na kutembea tembea kwangu, kukaa kufikiria, kuna vitu ambavyo vikawa mimi ndio msaada kwangu, pengine hadi kufika hapa. Ndugu zangu wa Tandale, leo nataka niwaambie mbinu zipi zilinisaidia mimi mpaka kufika hapa. Mko tayari kuzisikia hizo mbinu? Mnataka kufanikiwa? Mnaamini kwamba wote tunaweza kufanikiwa? Cha kwanza kabisa ambacho kilikuwa msaada wa kwanza kwangu, kuto kuchagua kazi. Yaani mimi nilikuwa sichagui kazi yoyote. Wakati naanza Tandale huku huku kwanza, kumbuka nilikuwa nabeba mchanga naenda kuuza kwa watu wanaojenga. Kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi, kuna petrol station pale, kuna sheli moja pale ya kuuza mafuta taa. Nimefanya kazi pale. Kuna kipindi pia nikawa nauza nguo. Naamka alfajiri naenda sokoni Tandale pale. Nalenga, nikishalenga naanza kutembeza tembeza kwa watu nauzia, nafuata nyumbani kwenye goli, tulikuwa tuna goli kule Magomeni nauza. Ikaenda kuna kipindi nilikuwa napiga picha. Nilikuwa napiga picha, naingia kwenye harusi, nikifika kwenye harusi nawapiga picha kadhaa, afu nawe kwenda kuziprint Kariakoo. Afu nikitoka nje nazitandaza pale. Nikifika nauza picha moja 200. Lakini katika kufanya kazi kwangu pia kitu ambacho kilinifunza, ili uweze kufanikiwa hata kama kazi yoyote, lazima uwe mbunifu. Kwa sababu maisha, ili uweze kufika hatua kubwa, lazima hatua ya kwanza uifanye vizuri. Mtu hawezi kukuamini kukupa kazi ya bilioni 1 kama umeshindwa kuwa ni mbunifu na kufanya kazi sasa, kwa sababu kama alivyosema mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa, kila mtu anaweza kuwa dereva bodaboda, lakini unajiongezaje bodaboda yako wewe ndio uthaminike? Unajiongeza vipi mama ntilie wewe ndio uonekane una muhimu? Kwa sababu kuvuta wateja sio ndele, kuvuta wateja sio koroga. Unaweka ubunifu gani ili kwa kweli mimi nikione kitu chako kina thamani? Kitu ambacho nimejifunza. Kitu kingine, uaminifu. Kuamini kwamba mtu akikupa senti yake ndogo, kuitunza na kazi yake kumfanyia ipaswavyo, inamfanya kuamini kesho na kesho kutwa kukupa nyadhifa au nafasi nyingine. Lakini ukiacha hivyo pia, naambia ndugu wangu, hakuna kitu ambacho kinaleta mafanikio haraka kama kumwomba Mwenyezi Mungu. Sio lazima uombe kwa unachokiweza wewe, kama Muislamu, kama Mkristo, kama kwa Kiswahili, kama kwa Kizaramo, hivi vyote nasikia. Na katika kuomba kwako kuweka nia pia, na siwafichi tangia nianze kuomba, kadri ninavyozidi kumwomba Mwenyezi Mungu, na kiukweli Mwenyezi Mungu ananifanikisha na kuwa napata. Na kuaminisha, amini ya kwamba ukimwomba Mwenyezi Mungu, hata wewe anza leo, afu baada ya wiki tukutane. Weka muombe, usiombe vitu vingi utamchanganya. Unataka gari, unataka nyumba, unataka nini, utamchanganya.
Anza kimoja kwa Maria, mimi nataka nitoke kwenye muziki. Lakini chengine pia mimi katika dua zangu nazoomba namwekea Mwenyezi Mungu rais kidogo. Namwambia nataka muziki nifanikiwe, nitunge nyimbo nzuri, ziwe zina melodies kali, nipate video kali, video ni shoot na director fulani, nikitoka nyimbo hii sehemu fulani, nipate show nipo kiasi fulani. Unampunguzia mzigo, ajue unataka kitu gani. Ukimwambia tunataka niwe mwanamuziki, unaweza ukataka bongo flava akakupa kuimba dance. Unaweza ukataka kuimba singeli akakupa kuimba hip hop. Sasa lazima umuombe katika kitu ambacho unamwambia ni hivi na hivi na hivi na hivi, na kinafanikiwa.